All the national government officials. Karibu.
Thank you, Governor. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, our presiding bishop na viongozi wote wa kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naomba kuchukua nafasi hii kuungana na viongozi ambao wame congratulate the president kwa hii kanisa, kwa sababu aliweza kutembea hapa hapo awali akakuta kanisa ya mabati na leo ni jengo ya mawe ambaye pia inafaa nyumba ya Mungu. Si tuseme asanti? Thank you, Your Excellency, kwa kazi mzuri. Na pia naona kuna jengo ya shule, na nichukue nafasi hii pia kushukuru kanisa kwa sababu katika makanisa mengi, mahali kuna kanisa pia kuna shule. Kwa hivyo the church is a partner in education. Na kwa sababu serikali haiwezi fanya kazi yote, pia tunashirikiana na kanisa katika mambo hayo. Mimi pia ni mshirika wa AIC, ingawa si kila siku, lakini mshirika ni mshirika. La huko Milimani, which is where I live, that is my church and my family worships there. So I feel the pride and the honor of being here. Governor, pia nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru and especially your chief whip. To cram 125 names, I hope you'll also cram all the problems for your constituents. Thank you very much for that and the unity also for Governor. Mimi, Your Excellency, umenipatia kazi ya biashara na viwanda, na nataka kusema hapa ndio sasa JKIA iko. Wageni wote wakija Kenya wana land hapa, na mimi najua mipango yako to expand our airport. Most of the people who are working here are in the logistics and transport within the JKIA. This airport in another 1-2 years is going to be different. Tutaongeza nafasi za kazi, tutapata ajira kwa vijana wetu na kila mtu ataweza kufaidika. Pia, Your Excellency, I remember that later this year our international conference in Bomas will be getting complete. Hivyo ni kumaanisha we'll be able to host over 5,000 delegates at once, and half of those will be coming through this airport. Kwa hivyo wale wako kwa logistics, kwa taxi na kazi zote, tutapata nafasi ya kufanya hivyo. So I want to thank you. Na tunasemanga maendeleo or development does not happen by accident. It has to be planned and planned in a dedicated manner. So thank you, Your Excellency, and together with Nairobi. Na wale wengi ambao hata wanasemanga wamekuja Kenya wageni kutoka nje, many of them, 70% have only been to Nairobi. So again, Governor, for the good work you are doing together with your team, when there is peace in Nairobi and things are working, then we also give the right image to our country. Mimi sitasema mengi, Your Excellency, nataka tu kusema wakati wa siasa ukifika, watu watafanya siasa. Juzi kulikuwa na by elections, tume ya uchaguzi ikapiga firingi, tukafanya uchaguzi na ya by elections in all the places, na matokeo inajulikana. Kwa hivyo ikiwa wakati wa kazi tunafanya kazi, ikifika wakati ya siasa tutafanya. And I want to urge the people of Kenya, we cannot campaign from day one to the last day. For Kenya to move forward, the president needs the support both in parliament, at the county.